Yes, karibuni sana mafanzi wetu wa UTV Mtaani. Tuko sasa leo hapa kuwaletea kipindi unaipenda, Soka Mtaani. So tunataka kuchambulia games zinakuja on weekend, tujue watacheza namna gani, kutakuwa namna gani na vile kutaenda. Analyst wetu amejaajaa kukupea uhondo kamili. Karibuni sana kwenye show, lakini before that, unajua ni aje una subscribe kwa channel yetu angalau upate uhondo wa shows zile murwa tuko nazo hapa. Kuna previews na reviews, pia kuna vile Futa Mtaani, kuna Hustle Mtaani na kuna pia segment yako naipenda ya watoto, The Kids Show, hapa on UTV. Kumbuka pia politics ziko hapa mingi sana, so tunakuambia karibuni sana kwenye show, subscribe na uendelee kuipenda channel yetu. Tunashukuru sana kwa wale ambao wamesubscribe na wale ambao bado, tunajua mtafinya hiyo kitu maze hapo chini, unaekelea uzito, kengele unaweka on, alafu mambo inakuwa mzuri kabisa. Nywe Willy Wilizo ndani ya bomba, karibuni sana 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 kwenye show Futa Mtaani hewani, karibu sana. Yes, tueleze na pia ukaribishe mafanzi wetu, waambie pia wasubscribe, alafu tuanze kuchambua game zitakuwa namna gani.
Karibuni, ni Bra. So tutachambua weekend, this coming weekend Premier League games, na now that the international break imeisha, league inaanza sasa vizuri, match day weekend itaendelea. So karibuni, share, like, subscribe na pia watch na mcomment pia hapo chini.
Safi kabisa. Weekend ndio hii imekuja, na unajua kulikuwa na hiyo international break, wachezaji ndio hao wanarudi, wengine labda wamechoka, wengine hawajachoka. So nataka tuanze na hii game ya Arsenali wakiwa na Norwich. Hii game ukiangalia vile Arsenal sasa ni namba 20, Norwich namba 19. Ni game ambayo itakuwa kubwa sana. Ingawa inakaa game kidogo, lakini ukiangalia itakuwa game yenye iko na uzito sana, maana kuna mwenye anataka kuruka at least asikuwe wa mwisho. Na mwingine anataka kuteremsha mwingine akae pale chini. So unaona kama Arsenal watakuja wamejituma ama unaona bado watakuja na ile ulegevu yao?
Kwanza hii ni mechi kubwa sana kwa sababu ukiangalia kwa hiyo jedwali unapata ni namba 19 anacheza na namba 20 na hakuna timu inapenda kukaa kwa hiyo namba. It's like uko kwa relegation zone. Hatuwezi ita relegation battle kwa sababu you know there's a long way to go, but hiyo ni for now inaitwa relegation zone. So ukiwa namba 19, 20 na 18, unaona. So Arsenal for the last 67 years actually wameanza league vibaya, like in the last 67 years ni mara yao ya kwanza kuanza league vibaya, kushindwa game tatu za ligi za kwanza zote. So they'll have to put their act together na kila mtu ana expect, yeah? On paper kila mtu ana expect Arsenal iwe ina zaba Norwich. But unajua Premier League haiendangi hivyo. Premier League ni ngumu. So Norwich pia wamepigwa game zote tatu, unaona. So wao pia hawajakuwa na matokeo mazuri, na the last three games pia wao wamechapwa, wamekutana na Liverpool, unajua you expect, wamekutana na City, Arsenal pia imekutana na City kachapwa nini. So it's like sasa ni kuanza upya, kuanza kutoka hapo kutafuta points tatu za kwanza juu lazima they have to register something, they have to register. So Arsenal, kwa upande wa Arsenal ni it's important for them at least they get something from this game. Na kwanza tutaongelelea about ukiangalia historia ya hii timu mbili kukutana kwao, wamekutana kama mara 18. Arsenal walishinda mara 9, mara 2 Norwich kashinda na mara 7 zilikuwa zilisha draw. So now wote wanajipata kwa the same problems, yeah? Even though Norwich tunaweza sema ni timu ndogo compared to Arsenal, shida yao kwa sasa ni same. Na Norwich walipromotiwa kutoka Championship, so they know how tough hii league iko. So wao pia hawatakuja tu just kusema ni Arsenal wacha tu watugonge tu hivyo. Obvious watakuja kama wamejipanga pia. Ukiangalia vizuri wote wamekuwa matokeo duni the last three games. Now hii international break imewapatia wote fursa ya kukaa, the last 10 12 days. Arteta pia amekaa, amekuwa na fursa ya kutrain na alikuwa na ma injuries mtu kama Partey au kuwa COVID issues hapa na pale, ule defender wao new alicheza game moja, Gabriel hatujai muona, but wamerudi saizi Kwa saizi wamerudi, walikuwa wakitrain na hata kuna mechi moja walicheza na Brentford under 23 side behind closed doors over this international break, so waliwachapa 4. So ilikuwa ni kama anafanya preparation for this Norwich game na pressure iko kwake, unaona. So Arsenal will wait and see kama Arteta, kwa sababu amemess sana tactics, formation, hajapata vizuri the last three games. So hopefully this time atakuwa na formation nzuri na Partey amerudi, because ile kitu yenye Arsenal walikuwa wakilack kwa midfield ni stability, hawakuwa nayo. So the return of Partey kurudi ataleta hiyo stability kwa hiyo midfield, so hiyo itawasaidia. Xhaka ndio yuko. Xhaka unajua alipewa ile red card against City, so we will see nani atawekwa hapo kwa hiyo place ya Saka. I think obviously ni Partey atamweka direct, so hopefully tutaona vile itakuwa, yeah.
So ni kitu gani unaona ambao wanaweza fanya ama kujituma Arsenal ndio angalau waweze kupata point 3? Ukiangalia hatujaona wakijituma sana, midfield pale inakufa kidogo, pia safu ya ushambulizi wanakaa ni kama hawako, yani viungo zao zote ina kama zimekufa. Ni kitu gani wanafaa kuja nayo mpya yenye ambayo watafanya wapate ushindi kwa Norwich?
Okay, what they need, ile kitu muhimu yenye inahitajika ni the same thing tulikuwa tukiongelelea, the right attitude. Our player wakuwa na the right attitude, fight for every ball, unaona, fight for the dead balls, kimbia, isikuwe kuna mwenye ana tumewaona like mid kwanza ilikuwa na a lot of issues, yeah. So saa hii naamini vile Partey amerudi, he will try to stability fulani ataleta, so haitakuwa the same way vile ilikuwa the last three games. So na Aubameyang ashasema those players, they have to look up to themselves, lazima wajiangalie wenyewe because some of them, their attitude, their body language hairidhishi. So if they do the same, you can give excuse to sema, "Oh, the last time ilikuwa ni Chelsea, ni timu kubwa, wamenunua wachezaji sijui nini, ilikuwa ni City champions nini." For Norwich, if Norwich come and upset or do something at Emirates, hakuna excuse. So the manager ako under pressure, so are the players. So now amerudi, akina Gabriel wote wamerudi, White amerudi, Partey amerudi. So hopefully Arteta ataweka formation yenye italeta matokeo mazuri because he has been very negative in the last two games against Chelsea and City. We understand, okay, maybe alikuwa anaogopa juu nguvu yao haitoshani, but for Norwich hakuna excuse. Na hii ni Premier League. If they don't put their house in order, Norwich anaweza kuja wafanye tena another upset huko. So they have to be prepared. They have to be prepared in every department, training, discipline, because ukiangalia mtu kama Xhaka, ile red ilikuwa ni it was unnecessary. Unaona, ni upuzi yake na ile indiscipline yake ndio ilifanya akuwe sent off. Unaona, so hiyo vile alikuja alikuwa na intention mbaya. So discipline ni muhimu because ukireduciwa to 10 even against Norwich, they will cause problems for you. So wao pia wanatafuta ushindi kwa mara ya kwanza, hata kama ni timu ndogo, they don't just come and say, ah, unaona. So hopefully everything will be in order. Arteta formation yake atapata vizuri, hopefully, time will tell, tutaiona. So if the manager gets his tactics right na formation na kila kitu, na then he has to be authoritative na ambia wa player, whoever is not running should run. Na kama akiweka kwa player kwa kiwanja and is not doing the way it's expected, asikuwe anaangalia tu hivi, anaongojea hadi dakika ya 80 85 ndio anafanya sub. So kila mtu akifanya kazi yake, the players, the manager, everybody, discipline, wa fight for every ball, wasiseme hii ni Norwich. Remember walichapa na Brentford. Game ya kwanza ya Premier League walichapwa na Brentford. Na Brentford imeingia Premier League for like after ni mara ya kwanza kupromotiwa after like 79 years. So hii ni Norwich, they have been here the previous season, walirelegatiwa wakarudi tena. So they know what they are expecting. They know it will be tough and they'll cause problems also. So Arsenal defense nini, kila kitu ikuwe sawa. Na hapa Norwich watakuwa wanakuja na motisha kidogo. Juu wanasema if Brentford can cause this Arsenal team problems, why not us? So itakuwa mechi ngumu na we'll see how it goes.
Ukiangalia upande wa Norwich sasa, Ile nguvu unaona wanaweza kuja nao angalau waweze kupata point 3 kwa Arsenal. Yeah. Ile kitu wanaweza fanya tuseme maybe ndio waweze kupata hizo point 3. Unaona ni kama nini?
Norwich, their tactics is very simple. Like every small, or let's not call them small, like every average team in the Premier League, when they are playing against the supposed big teams, so they will put their bodies behind the ball. So itakuwa ni kudefend. So the more wana defend, the more wana frustrate Arsenal. Unajua the more wata defend, the more hiyo game inaenda iko sare sare, like iko, let's say iko draw tu. The more time inaenda, the more time inaenda, the more opponents, Arsenal in this case who is at home, watakuwa frustrated. So hapo ndio Norwich can cause problems. That's what they do. So if the more it takes Arsenal, if they don't score in the first few minutes or first half and the games is at 0-0, inaendelea hivyo hivyo hivyo, utapata Norwich will cause problems ikienda game ikienda kuisha. Huwa wanafanyanga hivyo, and then they operate on counter. They just sit back, defend, counter moja. If your defense is not alert, kama Arsenal huwa wanakuanga shambles kwa hiyo safu ya kati hiyo, the center backs, if they are not attentive na hawako disciplined, hawako concentrate vizuri, hapo ndio the only way Norwich can get something from the game ni hiyo. Na obviously hiyo watafanya, but it's up to Arsenal. One, can they break them down? Two, can they be disciplined even if game inaende wameshindwa kufunga hata bao? Can they just go on, go on, go on? Can they, the more game inaenda, wakuwe frustrated, wafanye ile vitu yenye tunajuanga, mtu kulunge kwa player mwingine, reduce to 10, and then vitu inaanza kwenda mrama. So for Norwich ni hiyo, yeah.
Shukran kabisa. Tuende break kidogo, tukirudi pia tunaanza kuchambua zingine pale. Kuna Liverpool, tuangalie pia nao upande wao iko namna gani. Watu wetu, nasema ni asante sana, lakini usiondoke, kalia tu papo hapo, maana nakuletea Uhondo part 2 inakuja hapa. Tunakuletea mambo murwa kabisa kwenye ulingo wa spoti na tuko hapa juu yako. So nasema asanteni sana kwa wale ambao wameendelea kusubscribe kwa channel yetu, nasema shukrani kabisa, na wale ambao bado ni hapo hapo chini tu subscribe, alafu hiyo kengele unaweka inakuwa on, maana tukiweka video unaipata mara hiyo mara dhadha. So asanteni sana watu wangu, subscribe kwa channel yetu UTV Online KE. Tuko na shows mingi sana hapo, hata wewe mwenyewe utapenda, utafurahia, utaelimika, utaburudika na utaelimishwa mambo yote.